Mungu ametupa neema na kibali, tuko nyumbani mwa Mungu wetu tena. Tumie nafasi hii kukaribisha ili tuweze kuambatana pamoja kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia ujumbe unaosema kufunua yaliyofichwa. Kufunua yaliyofichwa. Tumeona kwamba kwenye haya maisha viko vitu ambavyo vimefichwa. Nikusomea andiko kwanza ili tuende vizuri. Kufunua yale yaliyofichwa. Injili ya Luka sura ya 12. Injili ya Luka sura ya 12 na ule mstari wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, mstari wa pili na watatu, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa. Maana yake yako maneno yaliyostirika, yaliyofichwa. Yesu anasema hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa. Maana yake yako yaliyostirika, yaliyofichwa, lakini ni lazima yafunuliwe. Wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Yaani lile lililofichwa ni lazima lijulikane. Tukiishia hapo kwenye kusoma kwetu, unaweza ukaelewa kwamba kuna vilivyofichwa ambavyo ni lazima vifunuliwe. Sasa tumeona kufunua vilivyofichwa kuna uhusiano mkubwa sana na kuona rohoni. Kufunua vile vilivyofichwa kuna uhusiano mkubwa sana na kuona rohoni. Tumeangalia madhara au hatari ya kutokuona rohoni. Hatari mojawapo tukasema unaweza kumkaribisha adui yako nyumbani mwako, ukamleta karibu, lakini unaweza ukamkataa mtu ambaye ni baraka. Na tukaona kwamba unaweza pia, yani hauwezi kuwaona maadui waliojificha, hauwezi kuwaona watu wazuri, hauwezi kuiona hatari iliyo mbele yako. Unaweza kupishana na baraka zako, unaweza kuogopa mambo ambayo hautakiwi kuyaogopa. Unaweza kuogopa mambo ambayo hautakiwi kuyaogopa. Hizo ni hatari za rohoni, za kutokuona rohoni. Sasa tukaangalia mifano ya watu waliokuwa vipofu wa kiroho. Mfano wa kwanza, wenyeji wa Sodoma. Mfano wa pili, Balaam. Mfano wa tatu, mtumishi wa Elisha. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, mtumishi wa Elisha, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 23. Mfano wa nne, haraka haraka kwa sababu nataka tuende mahali, askari wa Shamu. Askari wa Shamu. Hii mifano miwili nataka niunganishe, tusome Wafalme wa Pili. Hiyo askari wa Shamu ni Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 18 mpaka wa 20. Maneno ya Mungu yanasema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari ule wa 8 tusome mpaka wa 23 ili tuunganishe pamoja.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Tufunue Biblia tusome pamoja. Kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akasema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Twende vizuri kwa sababu tunajifunza. Shamu wanafanya vita na Israeli. Kwenye hiyo vita wanayopigana, Biblia inasema mfalme anawaita maaskari kwenye chumba cha siri. Akiwaita maaskari kwenye chumba cha siri, anaanza kuambia, kambi yetu sisi tuiweke mahali fulani, tumsubirie Israeli mahali fulani ili tumwangamize. Mtu wa Mungu, Biblia inasema mtu wa Mungu akapeleka ujumbe kwa mfalme wa Israeli akamwambia, jihadhari usipite mahali huko, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Luka anasema hivi, lile neno lililosemwa dalini litawekwa hadharani. Lile neno lililosemwa dalini, vyumbani, dalini, mahali pasiri, litawekwa hadharani. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu wa Mungu ndani yake alikuwa na uwezo wa kusikia au wa kuingia kwenye hivyo vikao. Anasikiliza namna ambavyo anapanga. Panga bwana, tutaweka kambi yetu mahali pale, kambi yetu mahali pale, kambi yetu mahali pale. Mimi nakutamkia tena jioni ya leo, Mungu akupe kusikia na Mungu akupe kuona kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo adui wamekaa kikao kwa ajili yako, usikie mipango ya adui zako katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema mtu wa Mungu akamwambia mfalme, maana yake alisikia, aliona. Jihadhari lile ambalo adui zako wamelisema mahali pasiri, Mungu akupe kulisikia hilo katika jina la Yesu. Lile ambalo wamejificha mno gizani, wakalisema, wakalipanga, Mungu akupe kulisikia katika jina la Yesu aliye hai. Sasa baada ya kuwa Waisraeli wameambiwa na mtu wa Mungu, ikawaje? Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Yaani mahali ambapo aliambiwa bwana, usipeleke pale, usiende pale, usiende pale. Kweli Biblia inasema akajiokoa sio mara moja, sio mara mbili, manake mara nyingi ilikuwa hivyo. Na mimi nakuombea Mungu akuokoe na mitego ya adui yako kwa kusikia na kwa kuona kile ambacho adui zako wamekipanga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mstari wa 11, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Akaanza kusema kuna anayevujisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna anayevujisha. Mfalme wa Shamu anasema katikati yetu yupo avujishaye. Mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Yaani Mungu Anakiongea akiwa kwenye chumba chake cha kulala. Sasa mfalme anaambiwa hivi, sikia, anasema, akasema, enendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Wakamwambia, tazama, yuko Dothani. Yuko Dothani. Sasa unajua mambo mengine adui huwa anachanganyikiwa. Yaani kuna vitu ukifanya vinamchanganya adui. Fikiria hapa, ameshaambiwa mfalme wa Israeli katikati yake yuko mtu anamwambia maneno ambayo wewe unayaongea ukiwa kwenye chumba cha kulala, lakini bado anasema tafuteni mahali alipo ili mimi nipate kupeleka watu huko. Kwa hali ya kawaida huwezi ukawaza huyu mtu kama anamwambia mfalme mambo yanayohusu mfalme, ya kwake mwenyewe itakuwaje? Sasa angalia, akamwambia yuko Dothani, mstari wa 14. Mungu anataka kujifunza jambo. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na majeshi makubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole bwana wetu, ole bwana wangu, tufanyaje? Akamjibu, usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Nizungumze kidogo hapa. Nilifundisha asubuhi, kasema Elisha na mtumishi wake kijakazi. Elisha alikuwa anaelewa nini kinaendelea. Hajaona, ila ameambiwa tu na kijakazi wake. Jibu alilolitoa linaonyesha kwamba alikuwa anajua nini kinaendelea. Sasa picha ambayo nataka uione na jambo ambalo nataka ulione kwamba wamemzingira pande zote, hana mahali pa kukimbilia, lengo wamkamate. Lakini Elisha anamwambia kijakazi wake, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Walio upande wetu wana nguvu kuliko walio upande wao. Huyu kijakazi anaogopa kwa sababu anaona wako wawili tu, yeye na Elisha. Kuna mambo ukiyatazama katika damu na nyama yanaogopesha, kwa sababu tafsiri ya damu na nyama inakuonyesha uko peke yako, lakini rohoni hauko peke yako. Biblia inasema kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Tuendelee kusoma. Anasema hivi, Elisha akaomba akasema, "E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona." Bwana akamfungua macho yake mtumishi, yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote, yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na Akamteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni nami nitawapeleka kwa mtu yule mnaye mtafuta. Akawapeleka Samaria. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafungue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafungua macho, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "Ee baba yangu, niwapige? Niwapige?" Akajibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Tuishie hapo mstari wa 22. Okay, 23 tusome. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Tunasoma wote kanisa, havikuja tena katika nchi ya Israeli. Okay, haraka haraka tufike mahali fulani. Tunapata visa viwili. Kijana kufunguliwa macho, Biblia inasema akafunguliwa. Alipofunguliwa akaona. Andika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mungu anakulinda, macho yako hayaoni, lakini Mungu anakulinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Huyu kijakazi, huyu mtumishi wa Elisha anamwambia, bwana wangu tumekwisha. Lakini Elisha anamwambia, no, walio upande wetu ni wengi. Macho yake yakafunguliwa. Wale waliokuwa wamewazunguka na wao walikuwa wamezungukwa. Wale waliokuwa wamewazunguka na wao walikuwa wamezungukwa. Biblia inasema farasi, magari ya moto yalikuwa yamejaa maelfu kwa maelfu. Imetokea wapi? Kwenye ulimwengu wa damu na nyama hawaonekani, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanaonekana. Natamani Mungu akufungue macho yako ili upate kuona namna ambavyo Mungu ameachilia majeshi yake kwa ajili ya kukulinda wewe. Lakini tukio la pili ni kupigwa upofu. Ni kupigwa upofu. Tunajifunza watu wa Mungu hapa, tunajifunza. Hiyo tunajifunza. Omba na wewe unawapiga upofu adui zako. Piga upofu adui zako, piga upofu. Wanakuja hawakuoni, piga upofu adui zako. Wanakutafuta hawakupati. Hawakupati sio kwa sababu haupatikani, hawakupati kwa sababu wamepigwa upofu. Watu wa Sodoma na Gomora, watu wa Sodoma waliokuwa wanautafuta mlango, sio mlango haupo, upo, ila wamepigwa upofu, hawauoni mlango. Upo, wanakutafuta hawakupati, wamepigwa upofu. Wapige upofu adui zako. Biblia inasema Elisha akamwambia, "Ee Bwana, ninakuomba wapige upofu watu hawa." Wakapofushwa jeshi zima. Afu Elisha anawatokea. Jamani, vipi? Namtafuta Elisha. Ah, hii njia sio, tunani wapeleke. Kawachukua, anawabeba mpaka katikati ya Samaria. Wanajikuta wako katikati ya Samaria. Anasema, "E Mungu, wafungue macho." Wanafunguka hivi kuona wako katikati ya Samaria. Mfalme wa Samaria anasema, sasa nifanyaje? Niwapige? Akasema, no, usiwapige. Weka maji, weka chakula. Sasa chakula cha kulishwa na adui yako, hiyo ni ngoma nzito. Ukikataa kula anakuua. Inatakiwa tu ule. Anakuwa amekuchukua mateka. Vyakula vikawekwa pale na maji, watu wakala, Samaria. Kwa nini? Walipigwa upofu. Sasa kwenye neno hili, mtu wa Mungu, nataka uone kwamba kuna wakati unaweza ukaogopa yale unayoyaona yakitokea, lakini kumbe ungejua jinsi Mungu anavyokulinda rohoni, anavyokupigania rohoni, ungesema nimeisha, ungesema nimemalizika. Lakini kumbe una ulinzi mkubwa kiasi kwamba ukiona unalala bila shida. Sasa jioni ya leo, tuliomba asubuhi, jioni ya leo andika jambo la pili. Nataka nikupe mifano hii michache ili tukimbie kidogo. Andika jambo la pili. Hapa sasa tutakimbia na kuomba. Tukisema jambo tunaomba, tukisema jambo tunaomba kwa dakika kadhaa. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Maadui waliojificha. Kumbuka jambo la kwanza ni madhara au hatari ya kutokuona rohoni. Jambo la pili, maadui waliojificha. Maadui waliojificha. Kwa macho ya damu na nyama hauwezi kuwaona au kuwagundua adui zako. Kwa macho ya damu na nyama sio rahisi sana kuwagundua kwamba huyu ni adui yangu. Ukimgundua huyu ni adui yako, una uwezo wa kumshinda kwa asilimia kubwa. Sasa madhara mengi yametokana na kushindwa kuwatambua adui zako. Niseme hivi, wako ambao unawajua kwamba yule ni adui yangu, wako unawajua, wengine sio, wengine wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sio, wengine wenyewe. Lakini madhara mengi makubwa ambayo unaendelea kuyapata yanatokana na kutokumtambua adui yako. Kwa nini? Kwa sababu maadui wengi wamejificha. Maadui, narudia neno hili, mtu wa Mungu, maadui wengi ni wale waliojificha. Wamejificha kabisa, wamejificha, hauwadhani, hauwahisii, wamejificha. Sasa nataka uelewe kwamba idadi kubwa ya maadui, idadi kubwa ya maadui wa maisha yako, idadi kubwa ya maadui ni wale waliojificha. Wamejificha kwenye eneo linaloitwa urafiki. Anakuwa rafiki yako, rafiki tu kabisa, rafiki yako, rafiki yako, anajificha kwenye urafiki. Lakini wakati mwingine anajificha kwenye undugu. Mimi na huyu bwana ni ndugu yangu kabisa, ni ndugu yangu. Anajificha kwenye undugu, ni ndugu yangu. Lakini mwingine anajificha kwenye kazi, nafanya kazi moja, huyu bwana ni mfanyakazi mwenzangu, wote tunafanya biashara moja, wote tunafanya kazi moja, wote tunafanya kazi hiyo hiyo. Anajificha kwenye kazi. Mwingine kwenye ujirani, huyu bwana jirani yangu, jirani mwema kweli, jirani yangu, lakini kumbe ndani ni adui. Mwingine kwenye huruma, yaani ana huruma kupita kawaida, amejificha hapo, yaani anakuhurumia vile anavyokuhurumia mpaka mwenyewe unamhurumia pia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpo au mnaanza kutoka na kwenda? Mbona mnaniangalia machoni nijue kama mpo? Sawa brother. Ukiinama sana najua mmeshaondoka. Hii dunia ina mambo mengi. Mtu anaweza akaibiwa popote saa yoyote. Naibiwa haupo, umeshachukuliwa. Umeenda Igwa Manoni huko. Okay, wengine wamejificha kwenye huruma, nimesema huruma na kujali.
Kila urafiki utazame kwa jicho la rohoni. Kila urafiki utazame kwa jicho la rohoni. Kila undugu utazame kwa jicho la rohoni. Kila ujirani, kusema jirani, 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 tazama kwa jicho la ndani. Kila huruma mtu anavyokuhurumia, tazama vizuri, kwa ananihurumia au ndio ananivuta tu? Kwa sababu huruma inavuta. Watu wengi wanapenda kuhurumiwa. Huruma inavuta. Akikuhurumia ndio unamwamini kabisa. Sasa unamwamini kabisa kwamba huyu ndio mtu, huyu ndio mtu anakuhurumia kweli. Yani unapata tabu, mimi naumia, yani unajua, yani hata silali, ninalala ninakoroma, nakoroma kabisa, yani hata silali, unajua nakula, yani nimekula chakula, yani hata sijashiba vizuri, linakula linashiba, linalala, ila likija kwako limevaa vazi la huruma, amevaa mavazi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Kwa hiyo maadui wengi wamejificha. Niseme hivi, ukiona adui kajipambanua, hiyo vita inaelekea mwisho. Ukiona kabisa kwamba adui ndio huyu hapa, vita inaelekea mwisho, kwa sababu kuna mawili tu, atakupiga kushinde, utampiga umshinde, imeisha. Lakini yule aliyejificha, hiyo vita bado mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita bado mbichi, na hiyo vita ngumu, mwisho wake haujulikani kwamba ni lini. Kwa sababu mtu anakuja tu target, anakuja tu target, anakuvuta mdogo mdogo, anakubomoa mdogo mdogo, anakubomoa. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mifano michache ya maadui waliojificha. Nataka tuwafichue maadui waliojificha ili wajipambanue na wachomeka mshikaki. Na usimhurumie adui, chomeke tu. Huyu hapa, chomeka huyu, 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 huyu. Si unaelewa Mungu ana mkuki. Una wadabu hata watatu hata wanne. Unajifungia tu mahali. Naanza kwa adabu watatu watatu. Piga mkuki. Wewe unambeba fulani na fulani. Ninginiza. Shida wewe hauamini. Mambo ya imani ya rohoni yako hivyo. Sianze kuwaza mara mbili mbili inakuwaje? Piga watu mikuki ya kutosha. Wakati fulani tulikuwa tunajifunza kuomba. Unajua lazima tunajifunza kuomba. Namna vitu vinavyofanya kazi, si ndio? Tenga muda, sema leo naomba kwa namna hii. Washughulikie tu watu, lenga eneo hili moja. Piga macho yao, piga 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 piga. Piga macho, piga piga macho, piga macho, piga macho. We tulia tu kwenye macho, piga macho vya kutosha, hata kama ni saa moja. Nashambulia macho yao kwa damu. Kila silaha unayoijua inaumiza. Wewe usiwaze kama kwenye ulimwengu wa roho kuna pilipili, wamwagie tu mpaka pilipili kwenye mwagia macho yao na haitoshi, piga, toboa macho, piga. Alafu sasa unasikilizia majibu. Kesho inakuwaje? Tunajifunza. Na ili ukue katika imani, jizoeze hivyo, omba kwa namna hiyo. Mtoto asubuhi anaamka, macho yanawasha. Yaani anawasha, kwani anawasha? Itakuwa tu allergy. Najua sawa. Mimi na yeye ni miongoni. Sawa, huyu na yeye ni miongoni. Macho yanawashaje tu umelala usiku. Mdudu gani kutembelea huko kwenye neti kabisa, amepita pita hivi akaacha allergy hiyo. Unajua huyu na yeye ndiye macho yamekuwa mekundu kama nini. Mimi hata vipi mbona macho? Unajua nashangaa tu nimeamka macho mekundu, unajua huyu ndiye na yeye sawa. Wewe na daftari la kuandika maadui. Unaandika yeye fulani fulani. Yaani ukikaa unaanza kumtundika mmoja mmoja na kupiga mmoja mmoja. Piga piga. Yesu unakaa hapo unatulia hivyo wenyewe wanakushambulia. Na wewe ukikaa tu unaanza kuwashambulia. Sasa nikupe mfano ya maadui waliojificha. Mfano wa kwanza, Yuda Iskariote. Wewe mbona umecheka? Utakuwa unamjua Yuda ni Yuda Iskariote. Jamani, kisa cha Yuda ni kisa kizuri kinachosisimua.
Kinatupa kuelewa kwamba unaweza ukawa na adui karibu yako kupita kawaida. Yesu alikuwa na maadui wa mbali wanaotafuta kumuua, wanazunguka, wanahangaika, wanatafuta kumuua. Lakini key point alikuwa Yuda, mtu wa karibu, mwanafunzi wa Yesu. Leo kama ni mfanyabiashara, mfanyabiashara mwenzako. Kama ni familia, mzaliwa mwenzako, mzawa mwenzako wa hiyo familia. Biblia inatuambia Yuda alimsaliti Yesu kwa kumbusu. Mimi nikuulize, kumbusu mtu ni jambo baya zuri? Mwe mnanijibu sasa ili nijue kama tuko pamoja. Ni jambo baya zuri? Ni jambo zuri. Mtu anaonyesha upendo, anakukumbatia, anakukumbatia, anakubusu kwenye paji la uso, anakubusu kwenye mkono, anaonyesha anakupenda. Lakini kumbe kumbusu alikokuwa na mbusu ndiyo tiketi ya kumuuza. Nimekwambia adui anajificha, anajificha kwenye hivyo vitu. Yaani Yuda hataki kuonekana mbaya. Ni mbaya lakini hataki kuonekana mbaya. Ni msaliti, hataki kuonekana msaliti. Ni mchawi, hataki kuonekana mchawi. Anakushambulia, hataki kuonekana na kushambulia. Anatafuta jambo zuri. Sawa. Ni hivyo tu, haina shida, haina shida. Mimi nitawaonyesha. Si mnataka tu mkamate mumue, mimi nitawaonyesha. Nipe malipo yangu mimi nitawaonyesha. Tiketi, mlango ulikuwa ni busu. Alimsaliti kwa kumbusu. Unaweza kuona unafiki wa Yuda. Anambusu, lakini kumbe ndiyo tendo la kumuuza. Kuna mambo mtu anakufanyia ni unafiki tu. Kwa makini, ni unafiki tu. Sio kila anayecheka anacheka. Anacheka tu hapa. Ndani ni kilio. Analia. Yaani analia kabisa. Yesu alikuwa anafanana sana na wanafunzi wake. Wakati mwingine ilikuwa ngumu sana kumtambua. Tunaelewa hata wakati wa Petro ameenda kule, wakamwambia mbona hata unavyoongea iko hivi. Asili ya wanafunzi, kuna mambo lazima ufanane. Ukikazana sana kwenye kuwa mwanafunzi wa mtu fulani, yaani ukikazana sana kuwa mwanafunzi wa mimi, utaanza kuomba kama ninavyoomba mimi, utaanza kutamka kama ninavyotamka mimi, utaanza kuhubiri kama, yaani kuongea kwako kunafanana kabisa. Mtu aliye mbali akianza kusikiliza naomba, sasa mchungaji anaomba. Akiingia anasema nilikuwa najua mchungaji, kumbe sio. Petro anaongea, wanamwambia mbona hata kuongea kwako kunafanana na yule jamaa anavyoongea, sio unaona anavyoongea na yeye mpaka sauti zinalingana hivyo hivyo. Wanafanana. Sasa kujua kwamba Yesu ni huyu ilikuwa ni ngumu. Wanatafuta, tunampata, tusije tukakosea, tunampata pataje? Tusije tukakosea. Nikusomea andiko kwa sababu bila andiko pia haikai vizuri. Kusomea andiko hapa. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 48. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Lilikuwa ni busu, lakini busu hilo limebeba mauti. Okay. Sasa hapo nimekwambia usidanganyike na tabasamu. Usidanganyike na tabasamu.
Kuna vitu adui aliyejificha anakufanyia vya wema, kumbe ndio vya kukuumiza. Kuna vitu adui anakufanyia vya wema, kumbe ndio anakumaliza. Namna ya kuomba, andika. Tunaombaje hapo ili hata ukiwa nyumbani kwako uombe. Namna ya kuomba, namna ya kuomba, andika hiyo. Omba Mungu amfichue Yuda wako. Omba Mungu amfichue Yuda wako. Haraka haraka. Omba Mungu amfichue Yuda wako. Umeiandika hiyo? Kadiria dakika hapo, weka dakika 20 za kuomba ukiwa nyumbani. Mimi sinakufundisha hapo kuomba. Andika dakika 20, naombea hilo. Usihame kwenye ombi hilo. Tunawasaidia wale ambao ukiingia kwenye maombi una ajenda nyingi, dakika 20 umeshaombea mpaka watoto, umeshaombea mpaka mashamba, dakika 20 so mimi yani hapo hapo hiyo dakika 20 kaa hapo hapo unaomba hivyo hivyo. Unaombaje sasa? Unisikilize sasa, mimi ndio nakuelekeza. Unaomba, E Mungu, mfichue Yuda wangu kwa jina la Yesu. Mfichue Yuda wangu, Yuda maisha yangu kwa jina la Yesu. Mfichue Yuda wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Rudia hayo maneno, naangalia muda, dakika 10, dakika 20. E Mungu, si umeona Elisha wakati anaomba alienda kule akaenda kule, alisema E Mungu. Kuna mambo yamefupishwa kwenye Biblia yetu tuisome. Alitumia muda gani? Lakini inatuonyesha ombi lake lilikuwa, E Mungu, ninakuomba mfungue mtumishi wako apate kuona. Akafunguka. Akafunguka. Usifikirie tu aliomba dakika chache pale. Hatujaambiwa muda, tumeambiwa aina ya ombi alivyoomba, ili kama naona nataka macho afumbuliwe na wewe uombe hivyo hivyo. E Mungu, mfungue mtumishi wako macho apate kuona. Omba masaa ya kutosha, masaa 5, omba hivyo hivyo, usikimbie kwenda kwingine. Sasa hii inayokupa hapa, omba hivyo. E Mungu, mfichue Yuda wa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, mfichue Yuda wa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tu hivyo, rudia tu hivyo, rudia tu hivyo. Kaa tu hapo kama dakika 20. Kaa tu naomba tu, kaa tu naomba tu hivyo, kaa tu naomba tu hivyo. Okay, nikupe mfano wa pili. Tukaombe. Tunafika haraka haraka. Haraka haraka. Namba 2, mfano wa pili. Maadui wa ndani. Maadui wa ndani. Andika hiyo, maadui wa ndani. Yesu alisema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Sio rahisi kumshuku ndugu yako. Sio rahisi kumshuku ndugu yako, sio rahisi. Ni rahisi kumshuku pia, lakini sio rahisi kumshuku ndugu yako. Sio rahisi. Dada, mimi nakuwa, yeye alikuwa ananisaidia, natembea na yeye, kaka, mjomba. Sio rahisi. Lakini Yesu anasema kwenye Mathayo 10:36, anasema Mathayo 10:36, Mathayo 10:36 anasema hivi: adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa wapi? Wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Waliomuua Yesu ni watu wa kanisa, makuhani, waandishi, walimu wa Torati. Hao ndio waliomuua Yesu. Wa dini ndio waliomuua Yesu, ambao wangekuwa msaada no, anajifanya sana wakamuua. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za Sababu nataka tupate namna ya kuomba. Adui aliyejificha. Mfano wa tatu, Kaini. Kaini alimuua mdogo wake. Tunaelewa? Kaini alimuua mdogo wake. Mdogo wake kabisa. Mdogo wake kabisa, tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Alafu duniani watu sio wengi kama leo hii. Yaani ndio hivyo tu, yaani yeye na mdogo wake na baba yake na mama yake. Hayo mengine usiyajadili. Au hata kama walikuwa kwa dada zao wengine, sawa, au wawili wameandikwa. Kaini alimuua ndugu yake. Habili hakujua uovu ulio ndani ya moyo wa ndugu yake, hakujua, hakutambua, hakufahamu. Ndugu yangu anaweza akaniua, hakuelewa. Kaini alikuwa ameficha nia yake ovu. Kawaida ya adui ni kuficha nia yake ovu. Huwa anasema hivi, roho mbaya ya Kaini haikuanzia kwenye sadaka. Kaini alikuwa na roho mbaya tu hata kabla ya sadaka. Jambo gani lilikuwa limechochea roho mbaya? Wivu. Yaani anataka kila kitu yeye, anataka kila kitu yeye. Kwa hiyo ndani, tukio la kwenye utoaji wa sadaka lilichochea tu kilicho ndani. Ndani ya mtu kama hamna uuaji, hamna uuaji tu. Yaani ukiona mtu anasema huyu anijui, nitaenda kumloga, uchawi uko ndani, ametibuliwa tu hivi, ule uchawi ulio ndani umeamka. Ambia hamna hapa uchawi tu. Uchawi. Mtu kama hana uchawi, hana. Ndani ya mtu kama hamna kuua, hakumo tu. Sasa Kaini alipoona ile tukio, sadaka yake imekataliwa, kule ndani kukaamka. Maana yake swala la kuua lilikuwemo ndani ya moyo wake kabla ya ile tukio, lakini lilikuwa limejificha. Biblia inasemaje? Akamwambia ndugu yake kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Mwanzo 4:8. Akamwambiaje? Akamwambia Kaini, akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Hii mida bwana hii, hebu twende tukapunge upepo kule mbugani. Leo tunasema hivyo. Twende teremke kule mbugani kidogo tukapate ka upepo. Twende sehemu fulani hivi, mazingira tulivu, tukapate ka upepo. Mahali ambapo pana utulivu, tukakae tu wawili tutafakari mambo huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila anayekwambia twende anakupeleka mahali pazuri. Mwingine anaweza kukwambia twende, anakupeleka mahali pabaya. Rahisi tu. Ndugu yangu, unajua nina safari, hebu twende. Sasa sio mkatalie kila kitu. Wewe na macho ya kuona na akili ya kujua. Anaweza mwingine, mchungaji ameshatuambia bwana, ndugu yako akikwambia twende. Hey, hatari. Kama ni kuona ndani, Kaini alikuwa ameficha nia yake ya uovu. Anamwambia ndugu yake twende. Laiti angemwambia twende nikakuue, angeenda. Adui hakwambii hivyo twende nikakuue. Lakini anaweza akakwambia twende, akakubeba, anaenda kuua biashara. Ile umeenda naye tu, umezunguka naye tu, umerudi naye, hiyo biashara imekufa hivyo. Anakwambia twende, anakubeba, unaenda naye tu na kurudi. Sio mwombaji tena. Yaani mambo ya rohoni yako hivyo, anakwambia twende. Kile kitendo tu cha kukubali kwenda ndio mnabadilishana. Cha kwako kinakuwa kwake, cha kwake kinakuwa kwako. Natamani tufike napotaka tufike. Okay. Sasa unaombaje? Andika kufundisha. Yaani nataka mpaka tunamaliza hizi siku mtu awe amefika mahali fulani. Kima cha chini cha kuomba wewe ni saa moja. Wale watakaofanya hivi lazima wapate matokeo.
Unaombaje? Ombi, unaombaje? Omba Mungu amfichue mtu aliye na nia ya kuangamiza maisha yako. Omba Mungu amfichue mtu aliye na nia ya kuangamiza maisha yako. Hapo kwenye maisha yako, biashara, hapo kwenye biashara, uchumi, hapo kwenye uchumi, kama una watoto, orodhesha na vingine vingine vyote. Omba Mungu amfichue huyo Kaini wako ambaye anataka kuangamiza maisha ya kwako. So nisikilize, kwa sababu nataka nikufundishe kabisa kabisa. Nataka nikufundishe kabisa kabisa. Baba Mungu, ninaomba mtu yoyote aliye na roho kama ya Kaini anayetaka kuangamiza maisha yangu afichuke sasa kwa jina la Yesu. Na mfichue sasa kwa jina la Yesu. Ee Mungu, ninaomba mtu yoyote aliye na moyo kama wa Kaini anayetaka kuangamiza maisha yangu umfichue kwa jina la Yesu Kristo. Umfichue kwa jina la Yesu Kristo. Na mfichua kwa jina la Yesu Kristo. Nia yake ovu naifichua kwa jina la Yesu Kristo. Omba dakika 10, weka dakika 10 hapo. Omba dakika 10 hivyo. Unarudia hivyo hivyo. Unataja roho ya Kaini kwa sababu yale maroho yanahamaka tu kutoka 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 yanaenda. Okay, mfano wa 4, haraka haraka. Mfano wa 4. Sauli mkwe wa Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 11. Sauli mkwe wa Daudi. Mbaya kweli ukiwa na mkwe wa hivyo. Hiyo mbaya sana. Samueli wa kwanza. Harakisheni mikono. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 11. Sauli alikuwa na binti anaitwa Mikali. Huyo binti Mikali alimtoa kama zawadi kwa mtu atakayemuua Goliati. Daudi akamuua Goliati. Kwa Daudi akawa mkwe wa Sauli kwa kumuoa binti Mikali ambaye ni binti Sauli, Sauli mfalme. Ndani ya Sauli nia yake ilikuwa ni kumuua, ila haonyeshi kwa watu kama anataka kumuua. Wakiwa ndani hivi, akiona chansi na mazingira ni mkwe. Inaeleweka neno mkwe, si ndio? Jamani, mwe mnaniangalia, mkiandika mnarudi mnaniangalia. Mimi nikiwaona macho hivi ndo najua mnanielewa. Neno mkwe linaeleweka, si ndio? Biblia inasema hivi, ni mkwe. Angalia. Anataka kumuua, akipata tu chance anataka kumuua. Andika mfano wa 5. Haraka haraka. Tunaangalia mifano ya maadui waliojificha. Amejificha ni mkwe, lakini kumbe anataka kumuua, anataka kumwangusha. Mfano wa 5. Andika Yaeli Heberi Mkeni. Sasa msome Biblia ya majina ya Yaeli Heberi Mkeni. Yaeli Heberi Mkeni. Andika tu hivyo. Heberi Mkeni. Mkeni. Yaeli Heberi Mkeni. Bwana, kisa cha ili Heberi, Yaeli Heberi Mkeni likipenda kweli. Utakisoma mwenyewe kwa sababu nataka tupate muda. Okay. Tunaweza kupasoma. Tupate muda wa kuomba.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 21. 18 mpaka 21, andika. Hili jamaa Yaeli alikuwa ni mkwe wa Heberi Mkeni. Alionyesha upendo mkubwa sana kwa mtu anaitwa Sisera. Nikusomee mstari wa 18. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana na kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Unaona adui alivyo, kisanga kinaendelea. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi jibu la hapana. Sisera huyo anamwambia. Mstari wa 21. Ndipo Yaeli mkwewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akakipiga, akakishika. Nirudie kidogo hapa. Akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kikaingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Mambo mawili yote akampata marehemu, akazimia akafa. Sasa unisikilize, tumuone huyu Sisera ni nani. Huyu Sisera alikuwa ni adui wa Israeli, mtesaji wa Israeli. Israeli wakatumikia, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha watu ambao walikuwa wanasimama kuamua Israeli. Wakati huo uongozi ulikuwa ni wa muda, anainuka huyo anaamua, anaamua, anasimamia, anawaongoza, anakuja mwingine. Sasa huyu Sisera lilikuwa ni jamaa tesaji, lilikuwa na jeshi kubwa la askari, magari ya chuma ambayo hayapitishi mishale kama 900, Biblia inasema hivyo, 900 kitu kama hicho. Kwa hiyo aliwaonea Israeli na kuwatesa mara kwa mara. Ni jamaa ambaye alikuwa ametawala kwenye vita. Nabii Debora, nabii mke, akamwambia mtu anaitwa Baraka, Mungu ameagiza shuka sasa uende upigane ili Mungu awaondolee utumwa wa Israeli. Baraka akagoma, akasema siendi peke yangu, nikienda kufa. Kama ni hivyo twende wote, yaani mimi, kwa sababu na yeye Baraka na yeye alikuwa ni askari, mimi na wewe uwepo nabii, kama ni kufa tufe wote, kwa sababu tunamjua Sisera jinsi alivyo. Debora akamwambia tukienda wote wewe hautapata heshima, kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu niko pale, na mimi ndio nimetoa hili neno, mimi ndiye nitakayepata heshima. Baraka anasema sawa, haina shida. Kuna mtu ya ajabu hajaribiwa na nini? Sawa, haina shida. Wakaenda vitani, wameenda vitani, Mungu akamfadhaisha Sisera, magari yake ya chuma yakawa sio kitu, wakauliwa maelfu ya watu. Sisera akatoka kwenye gari la chuma akaanza kukimbia kwa miguu, kaliacha gari la chuma. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu wa vita. Akiingia kwenye vita, wachawi wanaweza wakakimbia wakaacha kutumia uchawi, wakasema ngoja na sisi twende kwenye maombi, twende mambo yanachanganya sasa hivi. Hamna hizi ndume, hebu kwanza niziweke hapa, ngoja na mimi kwanza nimtafute Mungu. Hizi ndumba kila siku naungua tu, hapana, hizi ndumba, ngoja na mimi niende kanisani nikaombe kwa Ukafika wakati nabii wa Mungu akasimama, sema no, hamna. Kwa neno la Bwana natamka, huu ndio mwisho wa Sisera. Biblia inasema Sisera akafadhaishwa mno, jamaa akachomoka. Sasa tulipoanza kusoma ni mahali jamaa amekimbia kwa miguu, anawakimbia Israeli, akafika ili jamaa ili kwenye mstari wa 18, kwenye mstari wa 18 ndio inamwambia hivi, mstari wa 18, lipomuona anakuja, maisha kule ni jangwani, unamwona mtu kwa mbali, likakimbia kwenda kumlaki Sisera, likamlaki, likamwambia karibu bwana wangu, linamjua, karibu bwana wangu, karibu bwana wangu, karibu kwangu. Jamaa kama anataka kuogopa hivi, namwambia mimi usiogope, usiogope, usiogope kabisa, karibu kwangu, karibia imani. Akakaribia imani mwake. Alipokaribia, ninajua kwamba anatafutwa. Alipokaribia nikamwambia jificha hapa, kama hiki kiti, jificha hapa. Nikatafuta na nguo ya kumfunika, nikamfunika tu. Nikasema jamani, mtu hawaki hivi, huyu jamaa anaokoa maisha yangu. Kumbe ni jamaa ndio linatengeneza plani ya kumuua. Na muuaje? Sio kila msaada ni msaada. Msaada mwingine ni kuuliwa. Misaada mingine uikataage kwa jina la Yesu aliye hai. Misaada mingine uichukiage kwa jina la Yesu aliye hai. Likamfunika, limemfunika pale. Jamaa anasema mapigo tu. Sasa hebu nisaidie maji ya kunywa kidogo. Nikasema maji? Mimi sikupi maji, nakupa maziwa. Tumesoma hapo. Jamani, au hamjasoma nyinyi? Si imeandikwa hivyo? Biblia inasema kwenye mstari wa 19, akamwambia tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana na kiu. Ni jamaa akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Usiondoke kwenye mtego wangu, umetaka maji nakupa maziwa. Sio ukasema una njaa unataka kwamba una njaa unaenda kutafuta chakula. Unamwomba mtu 2000 anakupa 10,000. Hiyo vipi? Mimi nani? Mwenyekiti, hebu nisaidie 2000. 2000 tu mtumishi. Mimi na 10,000 hii hapa. Usifyatuke kwenye mtego. Usichomoke kwenye mtego. Yaani unatengenezwa ukae kwa kutulia. Ni jamaa nikampa maziwa. Jamaa kanywa maziwa, kanywa maziwa, kanywa maziwa. Amekimbia umbali mrefu sana. Anakimbia. Kanywa maziwa, anapumzika. Akamwambia hivi, sasa simama pale kwenye mlango. Mtu akiuliza unamwona mtu hapa? Sema sijamuona mtu. Ndivyo, ndivyo, sawa. Mimi nasimama, uwe na amani, kaa ndani. Jamaa akasema, nimepona. Usingizi huu hapa. Akana koroma. Palipofunikwa anakoroma. Mimi nakuombea katika jina la Yesu usifunikwe. Ninakuombea katika jina la Yesu usifunikwe. Yaani nakuombea katika jina la Yesu usifunikwe. Usidanganyike na maziwa. Naona ni maziwa, nyuma ya maziwa ndio kachango kakupeleka kwenye mtego vizuri. Kinywa maji hautashiba vizuri, unatakiwa ushibe. Yaani ni adui anakushibisha ili ukishiba ulale usingizi, akuue vizuri. Kwani kama mtu mbaya, mtu mbaya kwa anaweza akakusaidia. Watu wabaya wanasaidia, uwe na akili. Anakuvuta tu vizuri ili ukae kwenye line. Watu wabaya wanasaidia. Kama mtu mbaya anaweza kukushauri ushauri mzuri, anakushauri ushauri mzuri ili umwamini. Anakupa mawazo mazuri ili umwamini. Anakupa mawazo mazuri ili usimtilie mashaka mashaka. Ukiwa na jambo unafunguka tu, bwana, hii jamani, sawa sawa sawa. Anakushauri, anachokushauri ni kweli cha kufanya. Ni sahihi kabisa. Lakini kumbe kwenye hicho cha kufanya yeye ana target zake. Anakupa na hela, umepungukiwa, hii hapa jazia. Anakufunika, anakuweka, anakupa maziwa. Ukishala hakuui hapo, anasubiria ulale. Amekulisha, umeshiba, umeridhika kabisa kabisa. Haumtilii mashaka, unamwamini 100%. Hata ukiulizwa hapa hivi, rafiki yako wewe wa damu ni nani? Sema rafiki wa damu mzuri, nayemwamini fulani, ndio umeisha. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, na rafiki wa damu? Umeisha. Wewe nikupe kanuni ya kibinadamu, kanuni ya Mungu inayomsaidia binadamu, kanuni ya kimungu inayomsaidia mwanadamu. Mwamini mtu 80% tu, 20 dauti kwake, utakuwa salama. Huyu ananisaidia mimi, kwa nini ananisaidia? Yaani nimekuwa mwema kiasi hiki, yaani wema wangu nastahili kusaidiwa namna hii. Ukidauti hivyo itakusaidia kutokulala usingizi, itakusaidia kutokulala nini? Usingizi. Kuna vingine atakusaidia, utapokea, hautavitumia, utavipaki. Leo msaada unaupokea ndio unauweka kwanza pembeni, unasikilizia huu msaada huu ni bomu la nyuklia au ni nini? Msaada mwingine kataa. Mimi nimekuomba maji, unanipaje maziwa? Kanisa tunaelewana kwenye hilo? Kataa. Mimi nimekuomba maji, wewe unanipaje maziwa? Unalazwa usingizi, utauliwa. Okay, sawa. Ikawaje? Alipolala ni jamaa alishika kigingi. Vile vigingi, mngekuwa mmejenga hema mngeelewa. Kuna ni mti unachongwa chongwa huku hivi, unagongelewa hivi, nani mti una kamba inafungwa pale kuzuia kigingi. Si mmepata picha? Ni mti uliochongwa, umechongwa huku kumechongoka hivi. Jamaa akakishika kile kigingi, huku ana nyundo, huku ana kigingi. Jamaa ameshiba maziwa. Ameshiba maziwa, anakoroma, anakoroma. Mtu hayana huruma. Wana nakupa maziwa, ninakuhurumia. Wakati nakuletea maziwa, ukitazama hivi unasema, mtu, yani duniani watu wawake hivi. Kumbe linakulia target, maadui waliojificha, maadui waliojificha. Anakulia target. Anakoroma mkono mmoja kushoto kashika kigingi, kulia nyundo, kaipandisha. Kama anakoroma hapa, kaja kutokezea huku utosini mpaka mchangani. Uone ile jamaa ilikuwa na hasira kiasi gani, asije akafurukuta. Ndio maana Biblia inasema alizimia alafu akafa. Yaani matukio yote mawili yamemkuta kwa papo papo kwa papo, kuzimia na kufa. Yaani ile aliamkia kifoni mle, aliamkia kifoni. Si unaona maadui waliojificha namna wanavyoua. Kama jamaa angeambiwa njoo, ukija nitakupa maziwa, nitakufunika, alafu nitakuua, angeenda. Linamwambia usiogope, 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 usiogope. Wewe adui ni tu mtu tuzuri. Usiogope, usiogope mpendo, usiogope, usiogope. Kana kutia moyo, kana kupa na mifano, kana kupa na mifano na mifano na mifano. Nasema mpendwa wake hivi. Mpendwa. Hey. Acha nami zaya. Hey. Umeenda na maji. Hey, Mungu akusaidie. Haya, tunaombaje? Maombi. Hapa nimeweka maombi mengi kidogo, haraka haraka. Tunataka tuwe na muda wa kutosha wa kuomba. Namna ya kuomba maombi. Omba moto wa Roho Mtakatifu wafichue watu walio na kusudi la kukuangamiza. Narudi kule kule. Omba tu hivi afu nitakwambia tunaombaje. Andika hivi. Omba moto wa Roho Mtakatifu wafichue watu walio na kusudi la kukuangamiza. Hapo kwenye kukuangamiza, kumbuka kwetu tulivyoandika, tumeandika tofauti na unavyoandika hapo. Ndio maana lazima uandike. Utatumia dakika 10 kuomba ombi hili. Unaita moto, moto wa Roho Mtakatifu wafichue, umfichue kila mtu aliye na nia ya kuniangamiza. Moto wa Roho Mtakatifu umfichue moto, umfichue mtu aliye na nia ya kuniangamiza. Ee Mungu, kwa moto wa Roho Mtakatifu umfichue mtu aliye na nia ya kuniangamiza. Moto wa Roho Mtakatifu namna hiyo, beba hiyo. Ukisahau utarudi mtandaoni kuja kusikiliza tena, kama una simu nzuri ya kusikilizia mtandaoni. Haya, namna ya pili, haraka haraka andika. Omba ombi hili. Roho Mtakatifu, zuia miguu yangu isiingie kwa adui yangu. Roho Mtakatifu, Zuia miguu yangu isiingie kwa adui yangu. Roho Mtakatifu, zuia miguu yangu isiingie kwa adui yangu. Roho Mtakatifu, zuia miguu yangu isiingie kwa adui yangu. Taomba hivyo. Roho Mtakatifu, zuia miguu yangu isiingie kwa adui yangu. Anaenda haraka haraka, wengine mikono ni mizito kidogo, sitaki kumwacha hata mmoja. Le namna ya kwanza kuomba umeiandika? Tumeiandika wote? Mwenyekiti, umeiandika yote? Sawa. Usiniambie hamjaiandika hapo ushindwe kuomba. Kesho hapo tutaomba tu kichwani, mje mmeshika kichwani. Tunaanza na hiyo. Yaani unasema, Roho Mtakatifu, zuia miguu yangu isiingie kwa adui yangu aliye na kusudi la kuniangamiza. Roho Mtakatifu, zuia miguu yangu isiingie kwa adui yangu aliye na kusudi la kuniangamiza. Unaomba hivyo, Roho Mtakatifu azuie miguu yako. Hapo utaomba dakika 10. Hapo utaomba dakika 10. Omba hivyo. Namna ya tatu ya kuomba. Omba Yesu akupe macho ya kuwaona adui zako. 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 Yeye unasema, Yesu Kristo, nipe macho niwaone adui zangu. Yesu Kristo, nipe macho, nipe macho, nipe macho niwaone adui zangu kwa jina la Yesu. Yesu, nipe macho ya kuwaona adui zangu. Yesu, nipe macho ya kuwaona adui zangu. Yesu, nipe macho ya kuwaona. Unaomba namna hiyo. Namna ya mwisho, ajenda ya mwisho ya maombi. Omba maisha yako yasikatishwe na mwanadamu yoyote. Omba maisha yako yasikatishwe. Maisha ya uhai. Jamani, Sisera alikatizwa na hilo Yaeli. Yaeli iliyakatisha maisha ya Sisera. Omba Mungu, mtu yoyote asiyakatishe maisha yako. Mtu yoyote asiyakatishe maisha yako. Ni kitu cha muhimu sana. Watu wanakufa kizembe tu. Ni kandugu tu kamekukalia kooni, tunaimba nyimbo na tusiimbe tena. Ukienda umeenda, urudi. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Omba Mungu, mtu yoyote asiyakatishe maisha yako. Mtu yoyote asiyakatishe maisha yako. Omba Mungu, mtu awaye yoyote asiyakatishe maisha yangu. Omba kwa Mungu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo omba dakika 20. Maisha yangu hayatakatishwa na mwanadamu yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yangu hayatakatishwa na mwanadamu yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Tumeelewana watu wa Mungu? Kesho tutaangalia yale ambayo maadui wanayafanya wakiwa sirini. Tunahitaji kufichua. Yaani hapa kila kitu kikae sawa. Niombe tuwe mwaminifu kwenye kuomba. Tunataka tuone wakiwa mafichoni maadui wanafanya nini. Tunawafuata hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, tujue mawazo yao na mipango yao ili tukawatibulie huko huko. Kwa hiyo Mungu akupe neema.